Au ni mchungaji au ni kiongozi yoyote anakufundisha kwamba kanisa hili la Waadventista wa Sabato SDA limeanguka, huyo mtu ni hatari sana, si kwako, hata kwa mbingu. Nasema mtumishi, unamaanisha nini? Tuanze pamoja. Nachokuomba kuwa na vitabu vya roho ya unabii. Kama unavyo vichache, naomba uwe na kitabu cha matukio ya siku za mwisho, matukio ya siku za mwisho, na kitabu cha kutayarisha njia, kutayarisha njia sehemu ya kwanza na kutayarisha njia sehemu ya pili. Kuwa na hivyo vitabu ili vitusaidie kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yetu. Matukio ya siku za mwisho, kutayarisha njia sehemu ya kwanza, tumaini la vizazi vyote, tumaini kuu. Kuwa navyo vitabu hivyo vitakusaidia, na nitapitia hivyo vitabu kwa kina zaidi, ujue kwamba kanisa hili liko salama salimini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu na tuanze basi. Kanisa hili limeanguka la SDA? Nenda kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 35. Mungu anayo makanisa mangapi? Inasema hivi: kuna kanisa moja tu ulimwenguni ambalo katika wakati wa sasa linasimama katika ufa uliopasuka na kutengeneza boma, likipajenga mahali pa zamani palipobomoka. Hebu wote wawe waangalifu, wasije wakapigia kelele watu pekee wanaotimiza sifa zilizotolewa kuhusu masalia, ambao wanashika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Mungu anao watu pekee, ana kanisa duniani ambalo ni bora kabisa, lakini pia lililo juu zaidi kupita yote katika zana na ujuzi wake wa kufundisha ukweli, kuthibitisha, kudhihirisha na kuitetea sheria ya Mungu. Ndugu yangu, kama unafundisha kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli, unakosea. Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 35. Kama kuna mwanamke au mwanaume ama mchungaji au mwinjilisti anasema kanisa la Waadventista wa Sabato, yani SDA, ni Babeli, yani linafundisha mafundisho ya uongo, anasema huyo mtu anakosea. Jambo namba moja, kama kuna mtu anafundisha kanisa kwamba ili kanisa la SDA ni Babeli, hawe ni mwinjilisti mashuhuri, hawe ni mchungaji aliyeaminiwa, hawe ni mtu fulani mtafiti wa maandiko, anafundisha hivyo, huyo mtu anakosea. Jambo namba mbili, Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 152. Je, kanisa la Waadventista wa Sabato litaanguka? Sio lili, hata huko mbele, yani tunakoelekea huko mbele, kuna uwezekano wa ili kanisa kuanguka. Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 35 anasema, ukurasa wa 152 anasema kanisa linaweza kuonekana kama vile linakaribia kuanguka. Yaani ukiangalia mambo yako ndani ya kanisa unaona hili linakaribia kuanguka. Lakini alianguki, linaendelea kusimama wakati ambapo wadhambi katika Sayuni watapepetwa na kuondolewa, makapi yakitengwa na ile ngano ya thamani. Hii ni jaribu kali linaloogofya, hata hivyo ni lazima litokee. Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 152. Kanisa wakati fulani, baadhi ya vitu unavyoona ndani ya kanisa unalihisi kanisa litaanguka. Wako watu wameona changamoto hizo hapa na pale ndani ya kanisa, wengine wakajiengua wakasema hili kanisa limeshaanguka, wengine wanasema litaanguka. Mtumishi wa Mungu Mama Ellen G. White anasema kanisa hili linaweza kuonekana kama vile linakaribia kuanguka, lakini halitoanguka. Sasa huyo anayesema litaanguka ni nani? Mungu kupitia mtumishi wake anasema ili kanisa halitaanguka. Wewe unasema litaanguka.
Sasa ni nani mkweli? Anasema kinachofanyika ni wadhambi ndani ya kanisa wanapepetwa na kuondolewa, na wale wote wanaoleta mashaka wataondoka, lakini kanisa la Mungu litasimama na Mungu ataendelea kuliongoza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine namba 3, Matukio ya siku za mwisho ukurasa wa 47. Matukio ya siku za mwisho ukurasa wa 47. Je, Mungu angekusudia kujitenga na kanisa lake na kuunda kanisa jingine? Ndio swali la msingi. Maana swali limeulizwa kwamba Mungu atakuwa alijitenga na kanisa kwa sababu limeanguka. Je, ni ukweli Mungu atakusudia kujitenga na kanisa hili la Waadventista wa Sabato na badala yake aunde kanisa ama kundi ama watu fulani ambao wanaonekana wana haki kuliko wengine? Kurasa ule nimesema wa 47, kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, anasema nilimwambia Mama Linda Scott jinsi mama alivyouheshimu uzoefu wa kanisa la watu waliosalia na kuhusu mafundisho yake ya hakika kuwa Mungu asingeruhusu kanisa hili kuasi kabisa kiasi kwamba pangekuwa na haja ya kujitenga nalo na kuunda kanisa lingine. Naomba nirudie. Nimesema ni ukurasa wa 47, Matukio ya Siku za Mwisho. Anasema nilimwambia Mama Linda Scott jinsi mama alivyouheshimu uzoefu wa kanisa la watu waliosalia na kuhusu mafundisho yake ya hakika kuwa Mungu asingeruhusu kanisa hili kuasi kabisa. Kanisa hili haliwezi kuasi kabisa kiasi kwamba pangekuwa na haja ya kujitenga nalo na kuunda kanisa jingine. Mungu anasema hasiwezi kuruhusu kanisa la SDA kuasi kabisa likaanguka, alafu watu waanze kujitenga nalo na kuunda makanisa mengine. Hilo jambo haliwezi kutokea. Rafiki, naomba unisikilize vizuri. Hapa mimi nazungumza na maandiko, si maneno ya kwangu. Mungu hawezi kuruhusu kanisa ili kuasi kabisa. Ni kauli ya ngapi hiyo kama unafuatilia vizuri? Ameshasema ili kanisa halitaanguka. Akasema kanisa ili haliwezi kuasi kabisa, na Mungu hawezi kujitenga nalo na kuunda kanisa jingine. Je, twende hatua nyingine. Je, Mungu anaweza kuliacha kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sababu aidha kuna madhaifu fulani, kuna changamoto fulani, au si kuna idara fulani haieleweki, au kwa sababu kuna vitu fulani vinaonekana haviendi na utaratibu, basi hiyo Mungu anaweza kuifanya kuwa ndio sababu ya kuliacha kanisa lake? Sasa tuende ukurasa wa 49 tena. Hii ni Matukio ya Siku za Mwisho. Anasema kanisa limeshindwa. Limeshindwa kwa namna ya kuhuzunisha katika kufikia kiwango ambacho mkombozi wake anategemea, na bado Mungu ajitengi kutoka kwa watu wake. Kanisa limeshindwa, lakini bado Mungu ajitengi kutoka kwa watu wake. Bado anasema bado anawavumilia, si kwa sababu ya wema wowote unaopatikana ndani yao, bali jina lake lisiweze kutukanwa mbele ya maadui wa ule ukweli na haki. Mawakala wa shetani wasipate ushindi katika maangamizi ya watu wa Mungu. Amewavumilia kwa muda mrefu katika ukaidi wao, kutokuamini na upuuzi wao. Amewarudi kwa uvumilivu wa ajabu na upendo mwingi. Kama wakisikiliza maagizo yake, hata wasafisha na kuyaondoa mazoea yao ya upotovu, akiwaokoa kwa wokovu wa milele na kuwafanya kuwa mnara wa ukumbusho wa milele wa uweza na neema yake. Mungu ni mwaminifu, mpendwa mtazamaji. Anasema Mungu hawezi kujitenga na kanisa lake. Alafu Haunde kanisa jingine la kujitegemea. Aliongozi hili kanisa kwa sababu ya wema unaopatikana ndani yake. Haliongozi kanisa kwa sababu ya mazuri ambayo anasema ili kanisa Mungu amelitoa mbali. Hivyo hawezi kuliacha tu barabarani au akaliacha tu kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Mungu amekuwa akiona kanisa hili tangu zamani, na pale lilipokuwa linakwenda tofauti, Mungu alilionya na kulisafisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji, kama kuna mtu anasema kwa sababu ya changamoto hii, kwa sababu ya changamoto ile, basi Mungu ndiye anachukua ile changamoto kuliacha kanisa, huyo mtu amekudanganya. Twende hatua nyingine. Je, Mungu anaweza kuliacha kanisa hili na kulipa uangalizi kwa sababu ya mapungufu fulani yaliyoko ndani ya kanisa? Ukurasa huo huo wa 49 anasema, sikiliza hili na usio kalisahau, kwamba Mungu anaacha kulipa kanisa uangalizi kwa sababu ya changamoto fulani, kwa sababu ya madhaifu fulani, kwa sababu ya vitu fulani ambavyo havijakaa sawa, basi Mungu alipi kanisa uangalizi. Sikiliza Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 49. Kuna maandiko yanasema hivi: tungepaswa kukumbuka kuwa kanisa ijapokuwa liwe dhaifu na pungufu kiasi gani, kanisa ijapokuwa liwe dhaifu na pungufu kiasi gani, ni chombo pekee duniani ambacho Kristo ulipatia uangalizi wa juu zaidi. Ameendelea kujihusisha sana katika kulipatia ulinzi na analiimarisha kwa Roho Mtakatifu. Kanisa hata liwe na mapungufu kiasi gani, yaani hata lingekuwa na mambo ambayo unahisi yamekuwa yamezidi kiwango, anasema Mungu hawezi kujitenga na kanisa lake, hawezi. Na ameendelea kulipatia uangalizi. Anasema ni chombo pekee duniani ambacho Mungu analiangalia kama mboni yake ya jicho. Leo mtu anasema unajua hili kanisa sijui kuna idara gani pale, sijui ni ya wana wa kike, sijui idara gani, kwa hiyo mimi kama ni hivyo najitenga na kanisa. Wewe unaasi. Na bahati nzuri nikwambie, au bahati mbaya, wewe haukuwa wa kanisa hili. Haukuwa wa kanisa hili. Mungu mwenyewe anasema hata liwe dhaifu kiasi gani, mwenye nalo. Wewe unasema nimeona kitu fulani ambacho sijakielewa. Ndugu yangu, unatengeneza uasi na utaanguka na utaangamia. Usalama wako ni kwamba rejea na tulia mikononi mwa Kristo. Twende hatua nyingine. Nitakupitisha kila kona unakojua ili ujue kanisa hili halijaanguka na liko imara mbele za Bwana. Je, ni nani mwenye jukumu la kufanya marekebisho? Haya sasa umeshayaona ndani ya kanisa. Kuna wengine wamejipa majukumu. Anasema sisi tunapambania kanisa hili la Mungu. Sisi tutapambana. Wewe, Mungu amekupa jukumu la kupambania kanisa kweli? Kabisa. Mungu amekupa jukumu wewe ukapambane. Kwamba wewe unaweza ukapambana Arusha, ukapambana Mombasa, ukapambana Nairobi, ukapambana Brazil, ukapambana Marekani, ukapambana popote, upambanie kanisa kweli? Hili kanisa ni la kiulimwengu. Hivi halipambaniwi na mwanadamu, linapambaniwa na Mungu na Mungu peke yake. Hebu twende tukadhibitishe maandiko hayo. Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 43. Anasema hakuna haja ya kuona shaka, kuwa na hofu kuwa kazi haitafanikiwa. Mungu ndiye anayeiongoza kazi. Ataweka sawa kila jambo. Kama mambo yanahitaji marekebisho kwenye uongozi wa kazi ya Mungu, atashughulikia jambo hilo. Kama kuna uongozi za conference, kuna uongozi field, kuna general conference, kuna division, kuna kitu ambacho unaona ukielewi, Mungu amesema yeye atashughulikia jambo hilo. Sasa na wewe utaniuliza mbona hajashughulikia? Sasa na mimi nitakuuliza, kwani Mungu ameshindwa? Mungu ameshindwa? Au unataka Mungu ashughulikie jambo kwa wakati wako unaotaka wewe? Mungu si mwanadamu.
Kama mawazo yako yalivyo mbali na mbingu, ndivyo Mungu alivyo mbali na wewe. Usiseme eti Mungu mbona hajashughulikia. Mungu amesema nitashughulikia jambo hilo. Kama kuna viongozi wanaleta uchafu, wanaleta mambo hayaeleweki, Mungu amesema atashughulikia, naye atafanya kazi ili kurekebisha mambo yote yaliyopotoka ili yawe sahihi. Mungu atarekebisha, atayafanyia kazi mapotofu yote yawe sahihi. Sasa mbona kuna makundi leo yanataka eti yenyewe ndiyo yanajipa majukumu ya kusahihisha kanisa? Hutaweza kulisahihisha kanisa, bali utaanguka na kuasi, na ukifikiri bado uko kwenye haki. Hebu tuwe na imani kuwa Mungu ataiongoza meli hii bora iliyobeba watu wa Mungu na kuingiza bandarini kwa usalama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kuwa na imani, mambo yaliyopotoka, uongozi wa kanisa atashughulika. Sasa nikuulize, kwani yasiposhughulikiwa hivi anayepaswa kulaumiwa ni nani? Kwa hiyo Mungu ndiye anayeshughulika, si mimi, si wewe mwinjilisti, si wewe mchungaji, si wewe muumini. Bwana atashughulika. Na utaniuliza, anashughulika kwa namna gani? Njia za Mungu ni tofauti na njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapomaliza hatua hii ya kwanza, tumalize na hili. Je, shetani angekusudia kiasi gani kuleta mashaka kwa washiriki walio ndani ya kanisa? Tumalize na hilo kwa hatua hii ya kwanza. Shetani angekusudia kiasi gani kuleta mashaka kwa washiriki walio ndani ya kanisa? Sikiliza. Matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 150 anasema ni mpango wa shetani kudhoofisha imani ya watu wa Mungu katika ushuhuda, alafu hufuatia mashaka kuhusiana na mafundisho ya msingi ya imani. Nguzo za msimamo wetu, alafu mashaka katika maandiko matakatifu, na ndipo hufuatia mwendo wa kushuka kuelekea upotevuni. Wakati ushuhuda ambao uliaminiwa hapo zamani, wakati ushuhuda ambao uliaminiwa hapo zamani. Anasema uliaminiwa hapo kwanza, unapotiliwa mashaka. Ule ushuhuda uliaminiwa pale kwanza, unapotiliwa mashaka na kutupiliwa mbali, shetani anajua kuwa wale waliodanganywa hawatakomea hapo, na kuongeza juhudi zake maradufu mpaka amewatosa kwenye uasi wa wazi ambao hautibiki na huishia katika uangamifu. Shetani analeta mashaka yale ushuhuda tuliokuwa tukiuamini siku za nyuma, tunaamini, tunakubali na tuliapa ndani ya kanisa. Unapoona mtu anaanza kuleta mashaka kwenye bwana, hii kitu mimi niliamini hapa, lakini mambo yakuwa hivi hayakuwa hivi, anasema huyo mtu hataishia hapo. Shetani ataendelea kumsokota, anaendelea kuwa na mashaka na kuwa na mashaka, mwisho ataingia katika uasi wa wazi na kujitenga kanisa. Na anasema ambapo uasi huo hautatibika na anaelekea katika uangamivu. Ukifuatia kwenye hizi nazozisoma hapa, nenda utaona inakuelekeza kwenye shuhuda za kanisa, kwenye vitabu mbalimbali vingine, kwamba ukweli ni kwamba kanisa hili liko salama. Shetani ndiye analeta mashaka kwa wachungaji, kwa wainjilisti, kwa washiriki, kwa watu wanaanza kuamka wakidhani kuna tatizo, lakini nikuhakikishie huo ni uasi ambao unakuja pole pole kwa watu ambao hawajajikita vizuri katika maandiko. Mpendwa mtazamaji, ungana nami katika sehemu ya pili ya somo hili. Usikose mambo mazuri na ya pekee sana. Bwana na akubariki. Na tuombe. Baba, asante kwa kuwa nasi. Tumejifunza mambo ya pekee na ya kweli. Kawe nasi tena kwa hatua inayofuata. Mbariki mpendwa mtazamaji, nibariki na mimi pia. Tuombe kwa jina la Kristo Mwokozi wetu.